Lillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu katika iman, kwanza tumwombeni Mwenyezi Mungu swala tuliyoswali atujalie minal maqbulin, na yale machache tunayosahau na kupotea potea kidogo na kughafilika, Mwenyezi Mungu atusamehe. Mada ya leo twataka kuangalia kipimo cha mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Je, mwanadamu anapimwa vipi kwa Mwenyezi Mungu? Au ni kitu gani kinachozingatiwa kwa mwanadamu katika amali zake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuumba mwanadamu akasema, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi, min dhakarin, wanaume, wa untha, na wanawake, waja'alnakum, kisha tukawajaalia, shu'uban wa qabaila, makundi makundi na makabila aina mbalimbali tofauti. Hatukuwaumba kwamba kabila fulani liwe bora au hatukuwaumba kwamba kundi fulani liwe bora. Tumewaumba kwa ajili ya makundi makundi na makabila, lengo lake ni litaarafu, ili mpate kujuana. Huyu ni kabila fulani, huyu ni kundi fulani, huyu ni kabila fulani, huyu ni ndugu yangu. Ndio kazi yake. Lakini kinachozingatiwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum, hakika mbora wenu mtukufu katika nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo kipimo cha mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu katika amali zake ni takwa. Vipi wamcha Mwenyezi Mungu? Kuwa kabila si tatizo. Ingelikuwa kabila lina thamani kwa Mwenyezi Mungu, Abu Lahab ambaye ni ammi yake Mtume asingeenda motoni, sababu kabila tukufu. Inna Allaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ajsamikum walakinna Allaha yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu haangalii makabila yenu wala haangalii kiwiliwili cha mtu, bali Mwenyezi Mungu anaangalia moyo wa mtu una nini? Taqwa. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akthara ma yudkhilu an-nas aljanna, kitu gani kitawapeleka watu zaidi peponi? Mtume kwanza akasema ni taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Na katika maiyatullah, yale magrupu ambayo Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao, wasikia inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'al muhsinin, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, inna Allaha ma'a kadha kadha. Yani katika yale maiyatullah, miongoni mwa grupu ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda asema inna Allaha ma'al muttaqin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa ni vipi tutamcha Mungu? Maana ya kumcha Mungu ni nini? Aliulizwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib maana ya taqwa, akasema ya alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili walistidadu liyawmi rahil. Akasema Sayyidina Ali, taqwa alkhawfu min aljalili, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu yule aliyekuumba, mtukufu wa daraja, Wamwogopa Mwenyezi Mungu. Takwa zina alama, na ukitaka kumjua mtu yamwogopa Mwenyezi Mungu, mwangalie katika matendo yake, haswa panapotokea kwa mfano mtu akawa ametia nia ya kwenda kuiba, akaondoka usiku mpaka akaenda sehemu ambapo kwamba anataka kuiba, akaona kitu cha kuiba ni hichi, basi ikamjilia katika moyo wake kwamba hichi ninachoiba si halali yangu, ni mali ya haramu na Mungu hapendi. Akaachana na pale pale, akaacha kuiba. Hapo ndipo inapopimwa takwa ya mtu. Umeagana na mwanamke ukamtongoza, akaingia ndani ya rumu, ukafunga mlango, akavua nguo, ukataka kufanya ile shughuli, ikakuilia ilham kwamba hichi kitendo Allah hakipendi na kinamuudhi, wala takrabu zina. Ukamwambia mwanamke, vaa nguo zako utoke, mimi siwezi kutenda kitendo hichi. Hichi ndio kipimo haswa cha takwa, kama kilivyomtokea Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Zulaikha baada ya siku nyingi kumfuatafuata Nabii Yusuf, siku hiyo akamwekea mtego Nabii Yusuf, akaingia mtegoni, akamwita ndani. Baada ya kuandaa kitanda na maandalizi kamili, akatia mafukizo, akampitisha Nabii Yusuf, na milango ilikuwa ni saba. Nabii Zulaikha kila Nabii Yusuf akipita na kufunga mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba. Romu ya mwisho Zulaikha akaifunga, wako yeye na Yusuf. Ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak, akamwita kwa lugha ya mapenzi, njoo Yusuf, come on, njoo Yusuf. Kunani? Akaambia, bwana, siku nyingi nimekutafuta, roho yangu yanitoka, uzuri wako hauna mfano, na kutamani, njoo kitanda. Waonaje mwanamke wa kifalme aliyejipamba madhahabu, senti zipo, ufalme uko, amekuita chumbani, ndio umaskini wako kumalizika. Kwa roho yetu mimi na wewe, hebu fikiria kwa dakika moja tu, hebu fikiria. Wazungu wanasema golden chance, alfursatu dhahabia, Janis Somali kwamba Janis habeldereni, yani chance usiipoteze. Sasa kwa mimi na wewe tulivyo, roho zetu hizi, tumeitwa na mke wa mfalme ndani ya chumba, wewe utafanya nini? Tena utamwambia iwe ni siri yetu hii, na siku zote ukitaka shughuli nitakuja nikupe dozi kama dokta. Lakini angalia Yusuf hapo, haita la njoo. Yusuf asema maadha Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe. Inna rabbi ahsana mathwaya, mzee amenitendea wema bwana. Mimi nilitupwa kisimani na ndugu zangu, nikaokotwa, nikija hapa nikanunuliwa kama mtumwa, lakini mzee nyumbani hakuniweka mimi kama mtumwa, ameniweka ni kama mwanaye. Nalala vizuri, nala nitakacho, natumia nitakacho, kwenye mahekalu makubwa makubwa na viti vya kifalme mimi nakaa, nimepewa heshima. Leo hisani niliyofanyiwa mimi ni mtende mwovu mzee au baba alinilea, kitu kama hicho hakiwezekani. Inna rabbi ahsana mathwaya, baba amenilelea vizuri. Wengi katika sisi hapa tunalia, shemeji yangu, ndugu yangu ndiye amenivunjia, amemchukulia mke wangu, baba ndiye amembaka mke wangu. Kila mtu ana matatizo alilia, na kwingi sana twalia kwamba familia zetu za karibu ndio zinazotuchukulia wake zetu. Lakini angalia Yusuf anaukumbuka wema ule, akamwambia la, mimi siwezi kufanya. Zulaikha akamwambia utafanya, akamwambia sifanyi. Utafanya, sifanyi. Nabii Yusuf akamwambia Rabbi, niokoe na janga hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia mlango ukafunguka mwenyewe. Wa kwanza Nabii Yusuf akakimbia, Zulaikha akamfukuza mpaka mlango wa saba. Zulaikha karibu na kumshika Yusuf, akipeleka mikono akaichana kanzu ya Yusuf. Alipoichana kanzu ya Yusuf, mlango ukifunguliwa, mzee amesimama mlangoni, anamwambia haya, niambieni kuna nini? Na mwanamke ni adui, inna kaida kunna adhim. Akachenji ukanda Zulaikha, akamwambia haya ndio malipo ya Yusuf uliyomfanyia. Leo Yusuf amekosa mwanamke wa kumtamani. Nilikuwa chumbani nimelala maskini, mara naona nguo yapandishwa juu, mtu ananipelekea mikono. Haya ndio malipo ya Yusuf.
Mzee akakasirika, akamshika Yusuf, ataka kumkata kichwa. Ambaye Yusuf, nipe ushahidi wa maneno haya ama nitakuadhibu adhabu ambayo kwamba hajawahi kuadhibiwa mtu ndani ya kasri. Lakini angalieni Mwenyezi Mungu anasema kwa takwa yake Yusuf, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu Allah ndiye atasimama kukunusuru. Yusuf ana shahidi gani? Na mbele ya mke wa mfalme utatoa ushahidi gani wewe uaminiwe? Mfalme ataangalia aibu ambayo itampata mke wake, lakini angalia Mwenyezi Mungu pale pale akamtoa mtoto mdogo wa kunyonya, akasema in kana qamisuhu qudda min qublin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Iangalieni kanzu kama imechanika kwa mbele, Yusuf ni mrongo, ndiye ametaka kumbaka Zulaikha, na kama kanzu imechanika kwa nyuma, Zulaikha ni mrongo, ametaka kumbaka Yusuf. Kanzu kiangaliwa imechanuka kwa nyuma. Hapa ndipo tunapima takwa. Wewe utaweza? Sio mke wa mfalme, mke tu wa kawaida, sio mambo ya zinaa, mali ya watu tu ya kawaida. Mfano mali ya mayatima, haya yafikishe kwa mayatima, na uruhusiwi kula hata shilingi moja. Ni kweli kwa uchamungu wetu tulionao, wa udhaifu wetu, zitafika salama kama tulivyoambiwa, kwa sababu mioyo yetu hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Na angalieni katika mazuri yote, mazuri yote ya kesho akhera, Mwenyezi Mungu amewaandalia muttaqin. Hakuna muslimin. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun inna lilmuttaqina fi jannatin wa nahar. Asema nini? Inna lilmuttaqina mafaza. Taqwa, muttaqin, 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 muttaqin. Kinachopimwa kwa Mwenyezi Mungu ni takwa. Vipi wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi waswali kwa takwa? Vipi wafunga kwa takwa? Vipi watangamana na ndugu zako kwa takwa? Vipi wazungumza na ahli yako kwa takwa? Kinachopimwa kwa Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu, na Mwenyezi Mungu atujalie tumuogope kwa kadri tunavyoweza. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'al alsinatana dhakira